Mungu uishie milele, jina lako tena sana wakati kama huu, tukiendelea kuliinua jina lako na kulitukuza Mfalme.
Twalitukuza Pokea utukufu, pokea sifa. Natamani neno lako liweze kuwa nadhari ya mioyo yetu jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ajili ya majira haya umetupa Mungu, ni kwa ajili ya neema yako tu Mungu wa Israeli.
Pokea Yesu, tunakuinua Mungu mwingine kama wewe, kwa ajili ya utukufu wako.
Hivyo Baba, tunasema ni asante kwa afya njema na uhai na nguvu ambazo umetujalia hata kwa wakati kama huu. Asante Bwana, asante Bwana. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishie milele, tuko mbele zako tena sana majira kama haya Bwana, tukiendelea Bwana kuliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Asante Bwana kwa ajili ya majira haya. Asante Bwana kwa wema wako na nguvu zako ambazo Bwana umetujalia hata kutupa siku ya leo. Wengi wametamani kuona siku ya leo hawajaiona. Wengine ni wagonjwa, wengine wako manyumbani, wengine wako mahospitalini. Bwana, tunaomba Mungu ukapate kushusha uponyaji wako haraka Bwana katika miili zao, ukawaponye Bwana katika hizo hali ngumu wanazopitia. Jehova Mungu wa majeshi, asante Yesu tena hata kwa ajili ya wale Bwana wamewacha na wapendwa wao. Mungu, tunaomba faraja zako za kimbinguni zikapate kushuka kwa watu wako Bwana, wanapokaa mahali pale walipo Mungu, wakapate amani Bwana, wakapate nguvu zitokazo kwako Jehova Mungu wa majeshi. Sana wakati huu Bwana tunaenda kusikiza neno lako Mungu, ninaomba Baba ukanitumie tu kama chombo chako, neno lako hili Bwana likafane kwa watu wako Mungu, manake Bwana ni wewe tu Mungu ambaye umeniwezesha hata kusimama mahali hapa Bwana, ni kwa neema tu Mungu. Hivyo ninasema ni asante, asante Mungu wangu, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Abigail Ngunga, nimeokoka na mpenda Kristo. Siku ya leo Mungu ameona ni vema nikapate kusimama mbele yenu na nikapate kuwapa neno hili ambalo ni neno ambalo litatusaidia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Vile nimetangulia kuambia majina yangu, mimi ni mke wa mume mmoja na Mungu ametubariki na watoto wanne, wasichana wawili na wavulana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni baraka kutoka kwa Mungu ambazo Mungu ametujalia, na kitu kikubwa ni kusema asante kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kwa neno letu la leo ambalo linatoka kwa Yeremia ama Jeremia kwa Kidavida. Kwa Kizungu ni Yeremia. Kwa Kizungu ni Yeremia. Kwa hivyo neno letu la leo linatoka katika kitabu cha Yeremia, vile tumesomewa mlango wa 17, lakini mimi nitaanza kuanza kifungu cha 7. Tutasoma hapo 7, manake ujumbe wetu zaidi uko katika kifungu cha 8. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitasoma Biblia ya Kiswahili. Inasema hivi, kuanzia kifungu hicho cha 7 kinasema hivi: lakini amebarikiwa mtu ambaye tumaini lake ni katika Bwana, ambaye matumaini yake ni katika Bwana. Verse 8, atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Hauogopi wakati wa joto ujapo, majani yake ni mabichi daima. Hauna hofu katika mwaka wa ukame, na hautaacha kuzaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo fungu ya kifungu cha 9 cha babora moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni mwovu kupita kiasi, ni nani awezaye kujua? Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii yote katika masomo yetu mengi yalikuwa yanazingatia mambo na ekolojia, mambo na mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Na katika video zetu nyingi ambazo Mahali popote pale tumetembea, tumeacha ishara ya muti. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote pale tumetembea tukiona wagonjwa, wale wote ambao tumewatembelea, tumeacha ishara ya nini? Ya muti, ambapo ni ishara ya kulinganishwa na thimu yetu ya mwaka huu, ambapo thimu hii inasema ekolojia timilifu, wanawake kama walinzi wa uumbaji wa Mungu, wakiregesha nafsi yao katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Katika hali hii tunasema kwamba Mungu mara ya kwanza akianza kuumba ulimwengu huu, ulimwengu huu wodeka ndogune kilambo chingi. Bwana Yesu kaso. Na katika hali ya uumbaji wa Mungu ndio sababu ukaona Mungu odabona ulimwengu hoka mduu, akasema kwamba okunda ulimwengu huu ubike vilambo. Na nekunda nibone kwamba katika hiyo hali tukaona Mungu akafanya uumbaji wake, akaweka miti, akaweka binadamu ambaye alikuwa ni Hawa na nani? Na Adamu. Na Mungu alipoweka pale akasema kwamba watu wazaane, ulimwengu ufanye nini? Ujae. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumeona kwamba katika hali hii tunaona kwamba tumepewa katika neno letu, tunaona hapo tumepatiwa mti ukiwa example ya sisi kuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Na katika somo letu tunaona kwamba hiyo kifungu cha nini cha 7 kinasema, lakini amebarikiwa mtu tumaini lake ni yule ambaye tumaini lake liko katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini letu siku ya leo liko wapi? Hilo ni swali. Siku ya leo tumaini lako na langu liko wapi? Ukikaa hapa, wengine hata tuko hapa lakini lazima kuona kwamba mawazo ga Mungu bamudeko aha, lakini ubu mawazo geka hao chashira ini. Leo hii tumaini lako liko wapi? Ni nani kwako unayemtegemea katika maisha yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani unayemtegemea katika maisha yako? Tunaona kwamba katika ulimwengu huu tumepewa vitu tofauti tofauti. Tumepewa mali, tumepewa vyeo, tumepewa binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Irumirio jako jeko hao. Jeka kwa mdamu. Ambapo mdamu dabazerwa na sikira bantu bora mdamu ni sahibo ndebada. Mdamu ni sahibo rie. Na oho kuko aha kama kwamba mtegemea mdamu. Siku ya leo weka tumaini lako kwa nani? Kwa Mungu. Mtegemee Mungu. Mungu ambaye ni mweza wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ambaye anatupigania hata tukiwa katika hali zozote ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika hali hiyo nikawa ninaangalia, tumepewa huu mti ambao ulipandwa kando kando ya mto. Huu mti kwanza tuangalie manufaa ya mti. Mti umepandwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti ulipopandwa pale, lazima huu mti una faida zake. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti uko na faida zake. Tunapopanda mti, leo asubuhi tulikuwa tunapatiwa mfano wa mti wa mpera. Kwa mji aje, ni mwembe, ni mchungwa. Lazima ushamudi kwa aje, lazima huko na ki. Huko na faida raru. Si ndio? Mti ambao uko pale umepandwa uko na faida zake. Mti tumeupanda tupate kuni. Mti umepandwa pale tupate matunda. Mti umepandwa pale, siku hizi watu wanapika na wanatumia makaa. Si ndio? Nyumba nyingi sasa hii ukipita pita utapata watu wanatumia nini? Makaa. Na gas. Mbandita nandi rusholwa. Si ndio? Ni muti. Hizo vitu zote ni nini? Ni muti. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona kwamba huu muti, tunaona kwamba kulingana na neno Pale tumeona hizo faida zake. Na katika hali hiyo nataka niwapatie thimu ya neno letu la leo ni kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huu mti ulipopandwa pale ulikuwa na mizizi, si ndio? Ulikuwa na nini? Sasa hiyo verse 8 tunaona ya kwamba atakuwa mtu huyo ambaye tumeambiwa hapo juu anayemtegemea Mungu. Huyo mtu ndio anafananishwa na huu mtu. Mti ambao ulipandwa kando ya nini? Ya mto. Sema leo mimi ni mti. Leo wewe ni nini?
Mti.
Leo wewe ni mti. Mti ambao tunaambiwa kwamba utakuwa kama utakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uwezao mizizi yake karibu na kijito cha maji. Mti ule mti umepandwa kando ya maji. Na tukiangalia ule mti uko na mizizi. Na ile mizizi ndio imefanya nini? Imefanya ule mti ukafanya nini? Ukasimama. Kama ule mti haungekuwa na mzizi, haungefanya nini? Haungesimama. Na ule mti toka upandwe, ulipandwa ukiwa mdogo, unakuwa tu pole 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 mpaka tunaona kwamba utakuja kuzaa matunda. Mizizi inatuonyesha kwamba uhusiano wako na Mungu uko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Uhusiano wako na Mungu. Tunaambiwa kwamba mizizi ni vitu ambavyo tutafanya ili uhusiano wetu na Mungu uwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mizizi. Mizizi ambayo imefanya ule mti ukawa thabiti. Manake naona kwamba huu mti honda valwa kando kando ya moda. Mizizi yake ilikuwa inafata wapi? Maji. Bwana Yesu asifiwe. Je, leo mizizi yako imekita ama ina kina kiasi gani? Yaani mizizi rako rae ndiye katua hao. Bwana Yesu kaso. Sahi tunaona ya kwamba kuna mambo ili mizizi yetu iwe thabiti. Kuna mambo na kuomba ili mizizi yetu iwe thabiti na tuwe watu ambao kweli tunamtegemea Mungu. Maana dafananishwa na mti valo hao kando ya mto. Tuna mambo ya kuomba ili uwe thabiti. Yani hata kama ni wokovu wako uwe thabiti, lazima uwe mtu wa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba wakati huu tuko katika msimu wa Lent. Si ndio? Lent. Tuko wakati wa Lent. Tuko na mahitaji mengi, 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 mengi. Mungu ambaye yuko pale juu anataka mahitaji yetu tumletee, tumpatie yeye. Nakumbuka wakati ule wa World Day of Prayer tulikuwa na mwaliko ambao niliwaambia kwamba mwaliko ni wa bure. Matatizo yetu ni mengi katika nyumba. Daba kidima kibada matatizo. Kuna kuomba, daba lomba baba. Kufunga na kuomba na kumlilia Mungu. Ndio Mungu atasikia nini? Maombi yetu. Daba lomba bakundwa. Daba lomba. Nyumbani kodu tuko na mambo tele ya kuombea. I'm sorry to say this. Jana nikiwa nyumbani nasikia msukumo. Msukumo wa kuja wapi? Kwa maombi. Jana Saturday. Nilitoka nyumbani, siku hizi niko na shortcut yangu hapa. Nakuja napanda na huko. Naingia. Nikiingia kachazgana. Kachazgana sioni watu. Jamani, kwani leo kuna nini wapendwa? Nendangia nikakuwa mao Pauline. Pauline alikuwa ameketi pale nyuma. Kuangalia hapa mbele nikaona alo alo ameketi hapo vile ameketi. Mimi nikawa ni mtu wa tatu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tumeenda wapi?
Letu kubwa tumeliweka kwa nani? Tegemeo shedu dashivika kwa dilo. Itegemeo shedu dashivika kwa mali irisha Mulungu nekie. Zile mali uko nazo si zako wapendwa. Zile mali uko nazo ni za nani? Ni za Mungu. Mungu ndio amekupa. Atusha blanketi kwa bakufinikira. Ni Mulungu kunekie. Irisha shiti kwa bala vibokie rubokie. Ni Mulungu kunekie. Maombi ya Saturday wapendwa, watu wangapi? Watatu. Tunaelekea wapi? Mizizi redu reko thabiti. Lazima mizizi yetu iwe thabiti. Maombi ni saa 11:30, saa 12:30 ni saa moja. Hata kama shughuli zingine ziko kweli, matanga yako nini, shughuli zingine, njoo hiyo 1 hour. Si utatoka hapa saa 1 urudi uende ufanye nini? Ufanye shughuli zako. Tumeshindwa na kumwomba Mungu wapendwa. Tunaelekea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna hii kuweka mizizi yetu thabiti. Wiki hii tulikuwa tunatembea huku na kule, tukiona wengine kuwasaidia, maanake tulitembelea yatima. Unaweza kuta yatima hana chakula, yatima hana nguo, yatima hana hata sabuni ya kufanya nini, ya kufua nguo. Lakini Mungu aliye mbinguni, yule ambaye alitusaidia wiki hii kulingana na mpangilio zetu, tukaambiwa kwamba tutembee na vile vipawa uko nacho pale nyumbani. Uko na sukari, sukari kwa huwa kilo 5 yekaje nyumbeni. Umesahau kwamba kuna mwingine pale anahitaji. Kwa huwa mfubela ndazi yeka aje nyumbeni, kwa ziliva kwamba kuna mwingine pale hana, yatima yuko pale. Bwana Yesu asifiwe. Kusaidia wasiojiweza. Hiyo tayari ukifanya hiyo huduma, mizizi rako zinakuwa nini? Zinakuwa thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Pia kuna huku kutembelea wagonjwa. Tumetembelea wagonjwa wengine hawajiwezi, wako manyumbani, wanatuhitaji. Huduma kubwa ni ya kutembelea wagonjwa na wale ambao wasiojiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa thabiti, mizizi redu likae thabiti. Maana dazirwa uhumudi honda balwa kando kando ya machi, uhumudi mizizi rake dede bonya bada. Zilienda, zilikuwa zinafata mali kuna nini? Kuna maji. Eri iri mizizi likae strong. Iri mizizi ribonye bada, ribwadie uhumudi. Useke bonya bada. Maana ukavu ukija unaweza anguka. Uho maana bonya bada. Umebuka. Lakini tunaambiwa kwamba imani yetu iwe thabiti. Iwe thabiti kama huu mti ambao ulipandwa kando kando ya mto. Je, kuna haya mambo na matoleo. Matoleo yetu tunamtolea Mungu kivipi? Tunamwimbia Mungu, si ndio? Ashenyi mbubenyi kwa nekelo mapemba, ashe mbubenyi kwa lekelo maruhu, ashe mbubenyi kwa bae mboga tu nyingi tu. 10%, not 10%, bali kuna yale tunaita malimbuko. Kwa kiredai kaniseni. Hivyo tayari unafanya mizizi zako ziwe nini? Ziwe thabiti kupitia mambo haya kama haya. Tunapotoa sadaka kwa wafunya kibada, na tunaambiwa kwamba tunapomtolea Mungu tutoe kwa furaha. Andunda azirwa kwamba mkono huu kafunya usha kumseke bonya bada. Sekemanya. Kwa mfunda Mungu kibada. Unajenga, unafanya ule mti uwe thabiti, mizizi rako leko kibada, leko thabiti andi nya Mulungu. Leko thabiti andi nya nyumba yako. Leko thabiti andikosi andi nya ikanisa. Mizizi zako hizo sasa. Eri kukae mndu full ushakwabaka mloli, uhu mndu ni mloli ya kwamba unahakikisho ya kwamba unamtegemea Mungu. Maana kidazo kwamba abarikiwe, Mtu yule ambaye anayefanya nini? Anayemtegemea Mungu. Labda mtegemea Mungu kwa loli kwa loli. Na horiege hapa tumepewa vipawa tofauti tofauti vya kuimba, vya kuomba. Unajenga kwa kwisa miili lako likae thabiti. Kama kipawa kwa bashilalia aje. Ubuloli kwa mtegemea Mulungu loli. Kama loli koka aje ila ngoja Mulungu. Saa zingine unakuja hata watoto wa Sunday school hawana mwalimu, uko pale nyumbani wewe ni mwalimu, si uje kuchikutesie bana kama hicho kipawa chiko andenyi kwake kwako. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Kwa hivyo tunapobarikiwa na Mungu lazima tufanye mambo kadhaa. Nikasoma Zaburi ya 2 kifungu cha 2, Zaburi kifungu cha 2, furaha ya kweli, kifungu cha 2 mpaka hicho cha 3. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu, wala hasimami katika njia ya wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Saa zingine unaweza kuwa na watu, kuna watu wamezaliwa na mizaha, lakini saa zingine unaweza kuta hizo mizaa zilete nini? Ukorofi. Mtu wa Mulungu ndio kundikane. Heri mtu yule ambaye haendi katika shauri la watu waovu. Yaani unaona uko na rafiki anakuelekeza vibaya, still yule yule rafiki yako wakuelekeza kisaya, ndio mwenyewe tena unafanya nini? Unaendelea kumfuata. Huyo rafiki kweli atakusaidia? Hatakusaidia. Tafuta kumtegemea Mungu. Binadamu hatakusaidia hata siku moja, hata kukae kuweka. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu hatakuacha, hatakuaibisha. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba wala hasimami katika njia ya wenye dhambi. Hasimami katika njia ya wenye dhambi. Saa zingine unakuta unajiingiza kwa nini? Kwa njia, katika njia ya wenye dhambi. Icholezezo kwamba veka vala visamu chimchava bora dende hao dende iba, unaona? Mwisho kwa chakosha bora ai inuo nsibonya bada siko. Unafata njia za wenye dhambi. Kama wewe ni mtu ambaye unamtegemea Mungu, huwezi pata njia ambazo ni za kufanya nini? Za kupotosha ama za wenye dhambi, au kuketi katika baraza la wenye mizaha. Mizaha si nzuri. Yaani ilisha sarakasi sarakasi, saa zingine si nzuri. Saa zingine unaweza kuta hizo mizaa, kudemadema sare, kusekaseka hovyo. Saa zingine unapata hizi mizaa si nzuri. Tunaonywa leo tusikaribie watu kama hao. Bali huifurahisha sheria ya Bwana, naye huitafakari hiyo sheria usiku na mchana. Sheria za Bwana. Ni wangapi tunafuata sheria za Bwana? Sheria za Mungu ni nyingi, zinatuonya. Tunaona kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu ni taa ya kutuongoza. Tunaposoma neno la Mungu linatusaidia katika njia zetu nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Katika huu mti tunaona ya kwamba huu mti tunaambiwa kwamba hauogopi jua kali. Bwana Yesu asifiwe. Uhumudi ndio kuokwa iruba atashikale. Kwa kuwa bado mdi wa bantu woka bada. Huu mti bado matawi yake yanafanya nini? Yanametameta, yeka mawishi, yeka green. Kwa sababu gani? Uhu ni mtu wamtegemea Mungu. Na aya kama lemba kama bondra furaha. Furaha. Mizizi yako inapokuwa thabiti, hata malemba na ihu kadabonyeka iko bada. Kadabonyeka iko ka green. Maana una furaha ndani yako, hata shida licheriko bada, kwa sababu fluid meji tukikuona pale unameremeta. Kwa lale rashwa ni mtu wa mwana iko au kesho di kesho kakona koka bada. Hayo ni matawi. Matawi yako Mabichi. Jirani mwarashana, wewe unajipatia moyo, unamtegemea Mungu, maanake yule Mungu ndio atakupigania. Usha mndu adeda wadeda ndo kuve mtumbulia. Ni jirani uo nguku yangia mbuvenyi. Aongee aongee, lakini wewe umefanya nini? Umenyamaza. Tunaambiwa huu mti hauogopi jua kali. Hata iruva jiche jing'ane vada jakang'a shu, lakini ule mti bado matawi yake yanafanya nini? Yanametameta, kwa sababu kuna furaha ndani yako. Hata jiche jivada jekutatiza vada, bado una furaha ndani yako. Vana vile monde visikira nyumbenyi kusekeno na bushu wako mao. Manake aba vana ni Mulungu dineki. Mtoto amekutatiza kwa chikanisenyi sokoni kwacha kofuma goruja. Diseke tatizo ni vana. Aba vana Mulungu no monu dinekie. Dibineke ani? Mizigo yetu yote tumpatie nani? Tumpatie Mungu. Jipe amani, jipe furaha. Jana tukasikia kwamba maamuzi yako maisha yako. Kila mtu na maamuzi yake. Ukijiamulia kuishi katika hali ya shida, utakuwa wa shida kila wakati, kila wakati. Sawa? Ukijiamulia kuishi maisha ya furaha, utaishi maisha ya furaha. Ni wewe na maamuzi yako. Ni wewe mala wikacha sejikacha, wewe jipe furaha. Pea moyo wako nini? Amani. Na andukose kuidaka bana bako tebele. Maana beko abjebeseka. Bele mkwada lala sumbulwa mwana toe. Mwana kila wakati wacha na kio. Kila wakati mwana wacha wabongia. Sena wakubona koka bushu wako baba meremeta. Bwana Yesu kaso. Ni angu koka na Mulungu. Ni angu kwa bategemea nani? Kwa bamtegemea Mulungu. Uhu Mulungu uumbie Mulungu nyi hao na ndo yenyu. Ndiyo tegemeo letu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tena huu mti haukauki wakati wa kiangazi. Huu mti haukauki. Hata iruva jiche jikabe jiko jibada sejjengalukia wakati umu nguku nivuika chai. Dabazera uhumudi ndongo kana mbaimba ya machi unafuta tu maji yake. Hakuna siku utakauka. Bwana Yesu asifiwe. Dabazera kwamba hauna hofu na hautaacha kuzaa matunda. Kupitia neno hili tuwe na mizizi thabiti. Na tunaambiwa kwamba abarikiwe yule mtu afanyaye nini? Amtegemeaye Mungu. Kwamba mtegemea Mungu baada kama mambo kama hayo yanatendeka kwako. Kweli hivyo unamtegemea Mungu? Mulungu ndo kunde vipuhi vededana. Mulungu ndo kunde vipuhi. Vebonya bana. Vefundisha na malago kisepoye. Na kasikira mbenye aba kufundisha malago sa ao. Hebu mwinjikie. Kumzere Bwana akakwa banifundisha ndipoiye. Kwani lazima uwe na rafiki? Si lazima. Rafiki kama anakupotosha muondokee. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa katika kanisa hili, tuwe watu ambayo tunakuwa mfano mzuri. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu kaso. Tunaambiwa kwamba ule mti haukauki wakati wa kiangazi. Ikae bandu biko bestahimili jua, hata jua lije jikale bada jakala ande nyumbeni. Siku hizi watu wanasema mambo na kipesa imekuwa ngumu, inakuwa ngumu kwako kwa sababu itegemeo yako kojibika akujibikie. Lakini unapomtegemea Mungu hakuna pesa utakosa. Unapomtegemea Mungu hakuna chakula utakosa. Unapomtegemea Mungu, yule mtoto ambaye amekosa school fees hatakaa nyumbani, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima unapojitegemeza kwa Mungu, kuna mambo Mungu atakutendea. Kuna mambo Mungu atakutendea. Hata kuacha peke yako, hata kuaibisha. Unapoomba Mungu, unaona Mungu akifungua njia. Na anasema kwamba akifungua hapa duniani, hata mbinguni amefanya nini? Amefungua. Bwana ukaso. Bwana Yesu kaso. Kwa hivyo tegemeo letu kubwa liwe kwa nani? Kwa Mungu.
Mungu ndiye tumaini letu. Mungu ndiye atatupigania. Ndiyo, Mungu ndiye atatuwezesha kwa kila jambo, tukiweka mizizi yetu thabiti. Unapomtegemea Mungu hakuna chochote utakosa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Bwana uwe nami. Bwana Yesu asifiwe. Uwepo wa Mungu uwe nasi sisi sote. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati ukiwa mgumu, maisha yamekuwa magumu, nyumbani kuna changamoto pale nyumbani, saa zingine wengine wanakosa hata chakula, lakini kitu kikubwa kwamba tumtegemee Mungu ambaye ana uwezo wa yote. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu uishie milele, tunakuja mbele zako sana wakati huu tukiendelea Bwana kuliinua jina lako na kulitukuza Mfalme. Asante Bwana, asante Yesu kwa sababu umekuwa nasi. Asante Mungu kwa ajili ya neno lako hili. Hebu Bwana neno hili likapate kubadilisha watu wako Bwana. Neno hili Bwana likapate kubadilisha watu wako, e Mungu wa mbinguni. Likabadilishe hata na nyumba zetu, likabadilishe hata na waume zetu na watoto wetu Bwana, hata na wajane na yatima mahali popote walipo Mungu. Neno hili Bwana likapate kuwasaidia Bwana, manake tegemeo letu kubwa liko kwako Mungu wa mbinguni. Unasema kwamba Bwana msaada wetu mkubwa uko kwako e Mungu wetu. Baba wa mbinguni, tunaleta mizigo yetu mikononi mwako Jehova, ukatubebee wewe Mungu wa mbinguni. Manake Bwana ulitualika ukasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Asante Kristo, asante Yesu. Leo hii Bwana tunaamini ya kwamba Bwana uko pamoja nasi. Tunaamini ya kwamba Bwana uwepo wako Mungu uko pamoja nasi. Utatupigania Bwana, utatuwezesha hata kama tunapitia katika changamoto nyingi. Bwana, nyumba zetu Bwana ukazitetee, watoto wetu Bwana ukawatetee, kanisa lako Bwana ukalitetee Bwana. Vile Bwana wiki hii tunashukuru Bwana umetulinda Mungu kuanzia Monday hata kufikia sasa. Bwana, kazi hii ambayo tumefanya Bwana si ya bure, ikapate kuzaa matunda mema Mungu wa mbinguni, ili Bwana tukaendelee kukuona Bwana, tukaendelee kukuona Bwana ukitembea nasi kwa kila jambo Mungu wa Israeli. Asante Mfalme, asante Jehova. Nimeomba haya nikiamini umesikia na utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hata nikiamini.
Amen.